Mimi sitozungumza sana. La kwanza, shukrani kwa fursa hii kubwa na ya kipekee. Kila mmoja hapa amesema kwamba ni fursa kubwa mimi kuja hapa, lakini mimi vile vile ni fursa kubwa sana kupata mwaliko wa kukaa hapa kuona jitihada zinafanywa na wenzetu nyie hapa. Sidhani kama kuna mtu kaajiriwa na serikali, hebu anyoshe mkono hapa. Mmoja tu ajifanya anajikuna hivi tumuone. Wote kabisa mnatoka huko mmejikuja kufanya tukio ambalo ni kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa hiari yenu, kwa gharama zenu, kwa udhamini wenu, tukio ambalo kwa kweli inabidi sisi sote tushikane mkono kulifanikisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza mimi kuwa sehemu ya tukio hili. Asanteni sana. Ni tukio linakuja vile vile kipindi cha wiki ya Kiswahili. Kwa hiyo nimeuliza uliza hapa, mbona sioni watu wa vyuo vikuu hawajaja hapa? Nikaambiwa kuna pilika nyingi zinaendelea na kuna shughuli nitaieleza hapa baadaye. Nilimwomba Profesa Mlokozi atujue naye anaenda Zanzibar kwa shughuli za Kiswahili. Nadhani kesho kutwa na mimi nimo kwenye shughuli hiyo tarehe 7 nadhani tuna saini mkataba MOU na Waziri wa Elimu Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufundisha Kiswahili Afrika Kusini. Kwa hiyo ni pilika nyingi sana. Kwa hii ni sehemu ya pilika muhimu sana katika siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Na Tanzania lazima maadhimisho hayo yawe ni makubwa zaidi, kwa sababu kazi yote niliyoona hapa inaandikwa Kiswahili. Waandishi wote hapa Kiswahili. Mashairi nimesikia naimbwa hapa na nadhani Gama kaanza na shairi la Kiswahili. Kazi zote hapa zimeelezwa ni za Kiswahili. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho tunakumbushana mambo mazuri. Natoa pongezi sana kwa wote mliokuja hapa, waandishi, watunzi. Elizabeth Mramba inawezekana ukawa umesahau, lakini mara ya kwanza nilikuona Kilimanjaro Hoteli miaka karibu 7 hivi imepita. Kulikuwa na tukio, sikumbuki tukio gani. Kamuuliza, wewe Mramba una mahusiano na alikuwa mbunge wetu wa Rombo? Sasa katika kuongea akaniambia mimi vile vile ni mtunzi na ajaribu kuandika riwaya those days. Sasa kumbe kweli ulimaliza hiyo kazi na sasa hivi naona leo utatambuliwa rasmi na furahi sana. That was long time ago. Lakini wote ambao mmekuja hapa na kutueleza kazi zenu na mmezieleza kwa ufundi kweli kweli, promotion nzuri sana. Kila mmoja amejaribu kutupa dondoo, alafu wakati tunasubiri sasa wakasema sasa kanunue mwenyewe kitabu chako hapa uweze kukiendeleza. Na kwa hiyo nawapongeza sana waandishi wote mlioko hapa na wote. Na kinachofurahisha kwa kweli ni kuona watu wamekuja na familia. Naona watoto wamo humu. Yaani imekuwa kama festival kwa kweli. Yani family warmth ya kuwa na watoto, watu wazima, watu wanakuja na familia zao, mke unatambulikana, mume, umeona Mfinanga? Mfinanga wote naongera kumsindikiza mwenzako na dada yule sikumbuki jina yake mwenye mtoto, kuwasindikiza familia ni kitu kimoja kizuri. I feel really very warm about this. Na nimesahau kumtambua Mkuki hapa. Wakati nimekaa hapa nilikuwa najiuliza hivi wako wapi hawa Mkuki na Nyota kwa umaarufu, kumbe umecamouflage kidogo huko, lakini hatimaye mtu mmoja alikutambua. Na furahi sana kuwaona hapa na wadau wengine wote ambao mko hapa. Na yule dada nimesikia naye ni mtunzi wa kitabu. Sasa nadhani baadaye tuta socialize, tutapata kufahamiana zaidi. Nimesikia kati ya risala bora duniani hii ilikuwa namba 1. Fupi to the point. Kwa hiyo na sisi tutashikana mkono kama wizara, kama serikali. Tutaangalia nini cha kufanya. Na tulivyokutana na waandishi wa vitabu, Mkufya ulikuwepo siku ile Dodoma, lakini tulikuwa na wachapishaji na wadau wa vitabu mbalimbali. Na moja kati ya vitu ambavyo walisema ni kwamba kuna hili tamasha la vitabu linafanywa na watu binafsi, serikali nafasi yake iko wapi? Kwa tushaahidi kwamba kuanzia sasa hivi na sisi tutakuwa sehemu ya tamasha hilo, hatuwezi kuachia nyewe wenyewe, tutakuwa tunalifanya pamoja. Na mimi napenda niseme vile vile hata hili hapa tusilitoe mikononi mwenu, libaki kwenu, na sisi tuingie mfukoni kuhakikisha kwamba tunafanikisha ili mtakapofanya tena mwakani. Kinachofurahisha zaidi ni kwamba ni initiative yenu wenyewe.
Na itakuwa vizuri sana tusifanye kama kazi yetu sisi, ila iwe ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha juhudi hizo ambazo mmeonyesha uwezo mkubwa na jitihada za kuzifanya kuanzia wakati ule hamna kiyoyozi mpaka sasa hivi tumeanza kupata kiyoyozi. Kwa hiyo tutasaidia tusonge mbele na kuboresha kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Ni jukumu letu kwa kweli kukuza uandishi, usomaji wa vitabu, na kila mtu sasa hivi anazungumza kuhusu elimu. Utasikia elimu ya Tanzania, wakati mwingine tunapitiliza nadhani, lakini ni vizuri kuzungumza hilo kwamba elimu, kuna watu wanasema ni ovyo kabisa. Si ovyo kabisa, lakini tunajua tutafanya makosa sana tusipobadilisha elimu yetu, kuongeza ubora na kuongeza namna ambavyo inakidhi mahitaji ya wahitimu ya maisha yetu ya kawaida tunayoishi hapa na katika utandawazi wa dunia. Lakini kwa hiyo watu tukizungumza tunazungumza mitaala. Tukizungumza tunazungumza mitaala, tunazungumza sera, tunazungumza miundombinu, tunazungumza sheria, tunazungumza vitendea kazi, tunazungumzia idadi ya walimu, ubora wa walimu. Yule afisa elimu wa Arusha hapa kazungumza kitabu na nitakinunua kwa fedha zangu mwenyewe. Anaitwa Hassan, Hassan, nitakinunua nisome Arusha imefanikiwa vipi? Lakini Arusha imefanikiwa dhidi ya Kinondoni, lakini sio dhidi ya Kasulu, kwa sababu nyie mna walimu wengi sana pale Arusha mjini, karibia kuliko sehemu zote. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi kwa mwalimu mmoja is one of the best katika nchi yote. Kwa hiyo tunazungumza idadi ya walimu na ubora wa walimu. Lakini imefanikiwa Arusha, si I don't want to downplay it, kwa sababu Moshi nako kuna walimu wengi, Kinondoni kuna walimu wengi na kadhalika. Kwa walau mnakuwa namba moja, mnawapita hao wengine ambao katika pupil teachers ratio mnafanana, lakini kuna sehemu nyingine kwa kweli hali si nzuri sana. Kwa hiyo tunazungumza yote hayo. Ambacho lazima tuendelee kukizungumza ni swala la watu kusoma, watu kuandika. Shaban Robert hakusoma sana international school wala English media wala nini. Nimeona barua zake anaandikiana na Nelson publisher wakati ule. Kile Kiingereza namba moja. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini alikuwa mzuri sana kwenye Kiingereza. Nadhani ni kitabu nilikinunua kwenu Mkuki. Mkusanyiko wa barua za Shaban Robert za Kiingereza, anamwandikia publishers, anajibizana na kadhalika. Amekaa Mpwapwa kule. Sasa hivi tuna lami kwenda Dodoma. Hivi wakati huo alikuwa anakaa kule, communication ilikuwaje? Lakini ndio ameandika vitabu vingi ambavyo bado ni hazina ya nchi yetu. Ni Shakespeare, more than Shakespeare kwetu sisi. Ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo swala hilo la elimu katika mfumo wetu wa kitaasisi liko pale, lakini swala la sisi kukuza huu msukumo uliokuwepo, hata mzee Shafi hatujazungumza sana kwamba ulifika wapi mpaka ukaandika vitabu, na sasa hivi kuna movie nzuri sana ile kijana yule Shivji, sio Shivji Isa, Shivji kaitoa Vuta Nikuvute, sio? Ulianzaje mpaka ukaandika ukajituma kufia hivyo? Kwa hiyo kuna hilo, tuache mfumo wa elimu wa kitaasisi ambao lazima tufanyie kazi. Chimbuko hili la uandishi kwetu, mimi nilikuwa naangalia African Writers Series, unatafuta Tanzania, wa Nigeria wako wengi pale, Ghana wako na kadhalika. Nakumbuka siku ile tunazungumza, niliambiwa wako wawili tu wa Tanzania kwenye African Writers Series. Kwa hiyo na hiyo ni zama hizo ambazo watu hawakusema elimu ya hapa ilikuwa chini. Kwa sababu kina Chinua Achebe wameanza kuandika miaka gani? Kina Ngugi wa Thiong'o wameanza kuandika lini? The Grain of Wheat I think was the first book kama sikosei. Kaandika 1950s. Sasa huku kwetu there was no wheat. It wasn't in form of grain or what happens? Nobody wrote a grain of wheat in Tanzania. Sisi wenyewe cha Kiingereza hicho tulikuwa tunakifahamu, kila mtu anasema sisi tulisoma wakati wa mkoloni elimu yetu ilikuwa bora kweli kweli. Haya, tuonyesheni basi. Wakati huo Ngugi anaandika huko Kenya, wewe ulikuwa unasoma Tanzania uliandika nini? Na wenzetu wa Zanzibari afadhali, ahueni ndio mnatu paka Nobel Prize imekuja mtu mwenye asili ya Kizanzibari, Profesa Abdul Razak, sio? Kina Shafi, Adam Shafi nadhani na kadhalika. Kwa hiyo hilo la tuliangalie nje ya mfumo nini kinatokea? What is going on? Nadhani Uwaridi inajaribu sasa kutatua tatizo hili na mnalianza nyie wenyewe, na ndio maana nisingekuja hapa natafuta mtu wa serikali, mkurugenzi nani nani, hakuna. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono na tunachukua hatua kuwaunga mkono, vitabu viongezeke. Mimi binafsi nimekulia huko Rombo, ambako ilikuwa kwenda Moshi kwa gari, ukienda na kurudi that's it, kwa sababu barabara yenyewe ilikuwa ni shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Na mtu unasikia mzazi anasafiri, kuna mto mmoja unaitwa Ungwasi. Mnasali kabisa kwa sababu Ungwasi pale ajali kila siku, barabara nyembamba na kadhalika. Lakini kulikuwa na maktaba, community libraries, ambazo ndio tulisoma. Tunajifunzia humo, hata Kiingereza humo tunajifunzia humo. Mashati pale nimesoma kidogo, kulikuwa na community library mission. Nimekaa Rongai, mzee alikuwa anafanya kazi kule. Kulikuwa na community library, unaazima vitabu vya simple nani unasoma, Jamaa Hodari Visiwani, unasoma Kiswahili. Kwa hiyo hilo linahitaji msukumo wa watu wote, wadau kama nyinyi. Kwa hiyo tutakwenda pamoja. Na sisi tutafanya nini ambalo tayari najua linafanyika na ni matunda ya mkutano wa wadau tulifanya Dodoma, kwamba serikali ijaribu kujenga mazingira na kuweka vivutio ili tuweze kuwa na uandishi na usomaji mkubwa zaidi wa vitabu. Kikubwa ambacho tumeshakifanya, tumekiweka kwenye budget. Tumeamua sasa tutakuwa tunachagua waandishi waliofanya kazi nzuri, halafu tutagharamia uchapaji na uchapishaji, nadhani publishing and printing ya vitabu hivyo 100%. Halafu sasa.